Hamisa Mobetto amerusha kijembe katika moja ya nyimbo zake ambazo ameziachilia mara tu baada ya kukamilisha listening party ya EP yake inayoenda kwa jina la You Are Truly, na tayari hizo nyimbo zote zinapatikana YouTube, lakini kuna wimbo ambao ameweza kuplay mapema kabisa siku ya tarehe 20. Ni wimbo ambao sio official, ametuambia ni kama tu bonus kwa sababu unahusu kile kinywaji cha Bele ambacho yeye ni kama balozi na ndio kinachosababisha yeye hawe na ukaribu zaidi na Rick Ross. Sasa kuna vitu ambavyo ameviimba kwenye huo wimbo ambao ni kama tu bonus. Yeye mwenyewe kupitia Instagram page yake katika harakati za kushukuru wale wote ambao waliweza kuambatana naye ama kumsupport katika listening party yake, ametuambia kwamba ameweza kutupatia bana kutoka kwenye EP yake ya You Are True ni kama bonus tu, kwa sababu alituambia kwamba ana nyimbo 6, unaona? Yes, ana nyimbo 5 kwenye EP yake, ila huo mmoja ni bonus, pop it bonus track ambao unahusu Bele. Sasa kuna vipande ambavyo vimesikika kiviimba katika huo wimbo moja kwa moja, watu wengi sana wamefikiria huenda ni vijembe kwa wale wote ambao wamekuwa wakikosoa uimbaji wake. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe Hamisa Mobetto anajua kabisa kuna watu mimi wanani criticize, lakini always pesa ya mtu ni sumu. Kwa hiyo kama una hasira wewe nenda tu kalambe ndimu, yani kama una uchungu kalambe ndimu. Ni moja kati ya maneno ambayo yanapatikana katika hiyo bonus ama track ambayo ametupatia kama bonus kwa ajili ya kupromote brand yake ambayo yeye ni kama ambassador ya Bele. Unaona? Humo ndani ameimba hivyo, na moja kati ya watu ambao wamezungumzia hiki kipande kwenye huu wimbo ni Soudy Brown. Alichokifanya Soudy Brown, aliandika Hamisa Mobetto atembeza kichambo, anasema pesa ya mtu sumu, kama wana uchungu wa kalambe ndimu. Sasa nauliza, je, ni wakina nani? Watu wanajiuliza kwamba ni wakina nani hawa ambao wana uchungu na pesa ya mtu, ambapo pesa ya mtu ni sumu. Kwa wewe ambaye unafikiria kwamba Hamisa Mobetto anachezea pesa, pengine kwa sababu Hamisa Mobetto hajaanza mziki jana wala leo, ni kama miaka 3 iliyopita, lakini kuna watu ambao walikuwa wanaendelea kumsema, na hakika kabisa kuna wengine ambao hawakutarajia kama Hamisa Mobetto angeendelea kufocus na vile ambavyo alikuwa kimya kipindi cha kati. Watu wengi sana walikuwa wanajua tayari ameshakata tamaa kutokana na maneno ya watu, lakini ameendelea kuimba na tayari ameshafanya jambo la historia. Nyimbo zake sasa hivi official kabisa zinapatikana katika YouTube yake, na bila shaka zitaendelea kuwa katika platform nyingine kama Audiomack na vitu vingine kama Boomplay na kadhalika. Kwa hiyo tutaendelea kuzisikia na zitaendelea kuishi, japokuwa bado watu wanaendelea ku criticize sauti yake. Sasa kwenye huo wimbo amesikika akisema pesa ya mtu sumu, kama wana uchungu wa kalambe ndimu. Sasa watu wanajiuliza ni wakina nani? Kuna mtu ameelewa hapo? Anauliza sasa Soudy Brown. Je, kuna mtu ameelewa kama ambavyo ameelewa yeye? Soudy Brown hatujajua ameelewa nini. Ila mimi na watu ambao nina watu ambao nimekutana nao wanasema kwamba Hamisa Mobetto amekitoa hiko kijembe kwa wale wote ambao wanafikiria kama ni mtu ambaye anatumia pesa vibaya. Yaani kwamba hizo pesa angefanyia vitu vingine ama angeinvest kwenye biashara zake kuliko kuingia studio kufanya vitu ambavyo wanasema havieleweki, akiimba, akicheza, yani uelewi anaimba ama anaongea, anaimba ama anasoma. Kwa ni moja kati ya story ambazo zinaendelea huko, lakini zaidi katika huu ujumbe huu ambao ameuachia hapo. Sasa watu wanasemaje kupitia kwenye comment huko? Watu bado wanaendelea kumponda kabisa. Yaani bado wanaendelea kumponda. Huyu anasema huu muda aliotumia kutunga albamu mbovu, aende VETA huyu paka. Mimi nacheza na nikiingia studio napambana kama hivyo. Huyu alicomment akasema kwamba tutatawanyika, ushauri wa bure asiimbe. Mwingine alicomment akasema anaimba au anasimulia. Mwingine akasema tatizo la huyu mama anashindwa kutofautisha sauti ya kitandani na ya mziki. Kuimba anajua, ila mashauzi ya kuwatega wanaume yamezidi. Kaza sauti unaboa. Kwa hiyo huyu anasema kwamba kuimba anajua, ila kuna yale mashauzi fulani hivi. Kuna watu pia nilikutana nao mara tu baada ya ile, I mean, kwenye zile clip za performing yake ya listening party.
Kuna watu walikuwa wanamwambia apunguze mapozi, anajiangalia sana na kadhalika. Unajua sometimes mashabiki unaweza ukahisi kama wanakukosoa sana ama wanakusema sana, lakini kuna vingine ni vya msingi zaidi ambavyo vitakupeleka mbali. Kwa hiyo inabidi kuna muda fulani wawe wanawasikiliza sana ni hao mastaa. Wasiwe tu wanapita kusoma tu alafu wanaondoka. Kuna vitu ambavyo wanavizungumza na kweli vinakuwa na fakti. Sasa huyu anakuambia kwamba yani anashindwa kutofautisha sauti ya kitandani na ya mziki. Kwa bado kwenye upande wa sauti hayuko vizuri. Though kuimba anaweza, ila ana mashauzi mengi sana. Huyu anasema walai nimetoka kusikiliza EP nzima, Hamisa aachane na mziki jamani. Wakati ndo anatuambia kama tuna uchungu tulambe ndimu, unajua kwa sababu pesa ni yake, sasa wewe inakuumia nini? Na ni kweli Hamisa Mobetto sio kwamba anakosa uwezo wa kuingia studio ama kufanya nini, japokuwa management lazima awe nayo, lazima awe chini ya uangalizi na kadhalika, lakini si kwamba anashindwa kufanya vitu vyake ambavyo ameviamua. Kwa ndo maana wengine wakafikiria labda huenda anajua kabisa kuna watu ambao wako nyuma yangu na wananibeza, lakini wakaya wakielewa kwamba pesa ya mtu ni sumu. Bana. Lakini kwa namna nyingine ni kama amezungumzia kwa habari ya maisha yake kwa ujumla. Unajua yeye mpaka kuwa ambassador wa Bele ni kinywaji ambacho ni very very, naweza nikasema yani ni cha kiwango cha juu, unajua. Alafu ndicho ambacho kimemkutanisha na kina Rick Ross kule na watu kadha wa kadha. Hamisa Mobetto anazidi kutambulika hivyo, ama anazidi kupeperusha bendera ya Tanzania kwa staili hiyo. Kwa hiyo huenda anazungumzia hapo, lakini ukijaribu kusikiliza wimbo kwa uzuri kabisa, watu wengi sana walisifia kwa upande mwingine kwamba watu wanasema jamani, mbona Hamisa Mobetto kama Cardi B, shooting imetulia sana. Lakini sasa watu walipokuja kusikia sauti, kila anachokiimba tayari wameshaanza vita ya maneno. Wewe unafikiria Hamisa Mobetto, huo ujumbe ni kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakirudisha nyuma safari yake ya kimaendeleo ya mziki na kuwaambia kwamba kama wana uchungu wakalambe ndimu, uchungu wa pesa ambazo sio zao wakalambe ndimu, kwa sababu yeye tayari ameshaamua kuingia kwenye game na yake yanaendelea kunyooka. Je, huo ni ujumbe kwa ajili ya watu hao ama ni wakina nani ambao unafikiria kwamba wamepigwa kijembe na Hamisa Mobetto kutokana na hiki ambacho kimefanyika? Of course utashare comment yako hapo chini, ila nikijaribu kuendelea kusoma comment za mashabiki huku bado zinaendelea kumfanya Hamisa Mobetto azidi kujisikia vibaya jamani. Huyu anasema situpande kichwani kabisa, atuache please kama tulivyo. Mwingine akasema najua kwa nini aliniblock. Huyu anasema naimba kama jamani. Huyu alicomment akasema da hii ngoma haya mtoto wa Hamisa Mobetto. Huyu akasema kwamba da hii dunia. Kwa wengi sana wamecheka hapo, anasema huyu naye ni msanii au ni sawa na mtu katoka chaka anaigiza kuimba. Unaona, utasikia na yeye anapewa tuzo bongo bana. Unaona, sasa hii ni aina gani ya mziki? Kwa hiyo wengi sana wanasema kwamba huu ni mziki au takataka. Kwa hiyo wapo ambao hawaelewi Hamisa Mobetto anafanya nini, lakini ndo hivyo ametuambia kwamba pesa ya mtu sumu, kama una uchungu ukalambe ndimu ili huo uchungu uweze kutoweka. Bana. Lakini yeye lake ndo hivyo ameshalifanya na EP yake ndo hiyo tayari inapatikana sasa hivi kwenye Boomplay bila shaka. Hii ni Boomplay hapa. Kuna wimbo wa kwanza unaitwa Wewe ambao ameimba na Otile Brown, lakini kuna wa zamani ambao ameimba yeye peke yake. Kuna Ya Nini ambayo ameimba yeye mwenyewe Hamisa Mobetto, lakini kuna huu wimbo mwingine wa Murua ambao ameimba yeye kama yeye, na kuna wimbo mwingine wa Want ambao ameimba na Corey de Bell, na huu sita sasa ambao ni kama bonus track ya Belendo. Humo ndani kuna maneno kweli kweli akituambia pesa ya mtu sumu, kama una uchungu ukalambe ndimu. Wewe unafikiria ni dongo kwetu ama ni kwa nani? Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.